Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto. Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena. Inawezekana ukawa unajiuliza leo niko wapi. Siku zote huwa nakupa habari nzuri kuhusiana na Pengo Auto. Hapa ni Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kama unavyoona hapa vitu accessories za magari ndizo ambazo zimesheheni hapa. Kama unavyoona seat cover hizi hapa za magari wanashonea na kuuza pia. Kuna carpet za magari, cover za kufunikia magari zile, lakini spray zote kali zile za magari zinapatikana hapa. Android radio kila aina na size zote zinapatikana hapa Pengo Auto, Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Leo nimekuja hapa kuonyesha bidhaa nzuri kabisa ambazo zinapatikana hapa, lakini pia kwa bei rahisi ya Mtanzania wa kawaida. Inawezekana kuna mtu akawa uweza anafuatilia sana video zetu, anafuatilia sana matangazo yetu, akawa anajiuliza labda kwa shilingi ngapi, au anaona kama bei zinaweza zikawa za juu sana. Basi mimi nikutoe hofu kabisa. Bei hapa kwa bei rafiki kabisa kwa kila Mtanzania wa kawaida. Nitakupita hapa leo, nitapita hapa nitakuonyesha kitu kimoja kimoja kuhusiana na hapa Pengo Auto siku hii ya leo. Kama unavyoona, kwanza muonekano mzuri sana wa sehemu hii hapa, seat cover mfano kama hii hapa ambayo unaiona hapa iko na muonekano mzuri sana. Sasa hapa wanashonea na kuuza pia. Naona hapo mapambo mbalimbali yakiwa yanaonekana, hizi hapa kwa ajili ya steering za magari. Okay. Lakini pia tunaona kuna hizi hapa mziki wa magari, au sio? Android radio pia zinapatikana. Baadaye kidogo nitakuonyesha vizuri, lakini pia tutaongea na Pengo mwenyewe, au sio? Lakini niko na mwenzangu ambaye anaitwa Clinton Epimac. Vipi mzee?
Fresh kama kawa mwanangu.
Shwari.
Safi kabisa. Tuko mjengoni hapa Pengo. Tunaona Pengo pamepoa. Pengo pametulia mjengoni kama ambavyo unaona mazingira ni mazuri zaidi, lakini bidhaa za kutosha ziko hapa za kuweza kufanya decoration ya magari, kupimpu ndinga. Unajua unaweza ukawa na ndinga ushaona, lakini pasipo kuipimpu wewe unakuwa sio Mnyamwezi. Kwa Wanyamwezi wote hapa town tunakutana Pengo kwa ajili ya kuweza kupimpu ndinga zetu ili kwa vile tuvimbe kitaa, si unaelewa?
Sasa poa, ngajua ndo Pengo mwenyewe.
Hamna mzee wangu, si unajua showtime tu tuko hapa Pengo kuweza kuangalia namna ambavyo huduma zinatolewa hapa kwa kuzingatia weledi, uaminifu, ushaona wahudumu wako care sana na bidhaa kama ambavyo unatazama ni quality hali ya juu, seat cover wanashona hapa, seat cover wanauza, lakini pia mziki wa magari yote inapatikana hapa, na kufunga unaweza kufungiwa hapa hapa. Yaani ukija tu dukani unachukua bidhaa lakini unafungiwa hapa hapa, ukiondoka furu mdundo tu.
Baadaye inabidi tupige story na Pengo bwana atuonyeshe Android radio, lakini pia hata zile spray za magari. Inawezekana kuna mtu ambaye anahitaji kujua aina za spray ambazo zitakuwa zina harufu nzuri kwa ajili ya gari yake, lakini pia kuona hata zile Android radio ambazo zinakuwa zinauzwa hapa. Lakini kwa wakazi wa mkoani tunakufahamisha kwamba hapa pia unaweza kutumia bidhaa yako kufikia vizuri kabisa bila utata wowote. Unajua kuna sehemu ambapo ushawahi kufanywa delivery lakini hukuridhika nayo. Hapa Pengo Auto ni sehemu sahihi kabisa. Ukifika unaweza kupointi, lakini pia unaweza kuagiza kwa sababu kwenye tangazo hapo unaona namba za simu ambazo zinapita hapo. Unaweza uka request bidhaa ambayo unaitaka wewe, lakini wakaideliver vizuri kabisa na kwa bei ile ile nafuu mpaka ambapo unataka bidhaa yako ifike. Tupige story kidogo za sports pia.
Yes, pia mimi friji langu siku zote waga haligandishi kabisa. Yaani ili friji haligandishi hata chembe. Na tunaweza kusema friji pamoja na pasi, bila umeme hauwezi kulitumia. Kitu ambacho ni wasanue wadau kuhusiana na radio za magari za kijanja sasa hivi ambazo zimetoka ni touch screen. Unajua kwa kipindi cha nyuma mara watu wanatumia maremote kubonyeza bonyeza vidole, mara vinaharibika vinapata ganzi. Lakini hivi sasa teknolojia imekuwa, nimekuja hapa Pengo naona touch screen tu watu wanagusa mwendo mdundo, maisha yanaenda. Kwao ni vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa Pengo. Kwao na kusanua mwanangu, popote ulipo inapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba. Fika hapa kuona namna gani ambavyo unapata bidhaa bora kabisa kwa ajili ya kupimpu ndinga yako, au vipi?
Cha kuvunja chawa.
Ache kuvunja chawa jau hiyo.
Sasa tuongelee kidogo pia stories za sports. Nafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye sports. Tumeona usajili mpya Young Africans leo majira ya baadaye kidogo pia tutashuhudia kuhusiana na Simba Sports Club. Tuanze kwa upande wa Young Africans. Tumeona jana mchezaji mzawa ndio ambaye ametambulishwa Lakini bila kusahau ilikuwa ni saa 6 za usiku. Sio kwamba ametambulishwa tu, ilikuwa ni saa 6 za usiku. Wengi sana wabongo wanategemea ikiwa saa 6 za usiku inawezekana kama mchezaji wa kigeni. Kufumbua macho, kuwasha data, bando, tunamkuta Nickson Kibabage kutoka Singida Fountain Gate Football Club. Kwa pale da Young Africans, nafasi ambazo zilizopo za mabeki ambao wako upande ambao anacheza Kibabage, tunamwona kuna mtu kama Lomalisa anacheza, si ndio eh? Anaweza kucompete naye kwenye hilo, lakini pia ni usajili wa aina gani kwa Young Africans?
Yes, kwanza kabisa tuweze kuzungumza kwa muda ambao umetumika kuweza kumtambulisha Kibabage, maana mjadala ulikuwa ni wakati ambao ametambulishwa, ni wakati wa usiku. Kifupi, Young Africans kwa misimu ya hivi karibuni kwa wachezaji wao kutambulisha, wanakuwa wanatambulisha yani time ya usiku ndio mara nyingi wanapenda kuitumia. Tuliweza kumshuhudia Stephane Aziz Ki majira ya saa 9 za usiku akaweza kutambulishwa. Hii faida kwa Young Africans kwa watu kuweka engagement, kwa attention, kuweza kusubiria ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea ukiwa unafanya majira ya usiku zaidi. Yaani unawapa shauku wadau na mashabiki kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Lakini swali lako lilikuwa Kibabage ndani ya Young Africans atakuwa na impact gani kwenye kikosi? Atakwenda kuanza moja kwa moja au namna gani ambavyo atakwenda kuongeza changamoto kwa wachezaji ambao wako katika timu ya Young Africans? Kwanza kabisa kwa Yanga ndio usajili ambao kwa wachezaji wazawa ndio usajili ambao nice utakwenda kukick kweli kweli, kwa sababu Young Africans wanahitaji kuweza kutengeneza kitu ambacho nimekiona, wanahitaji kuweza kutengeneza back four ya Kitanzania. Tunaona kwenye kikosi cha timu ya taifa wapo kuna baadhi ambao wanaanza, tunaona Kibwana Shomari, lakini pia tunaona Dickson Job, tunaona Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuwepo kwa Nickson Clement Kibabage kutaongeza advantage kubwa sana kwa upande wa Young Africans, hususani katika nafasi ya fullback ya kushoto. Na niwape siri ya wadau ambao huenda hawamfahamu vizuri Nickson Clement Kibabage. Historia yake fupi, alianza kucheza kwenye timu za ligi, akaanza kucheza Mtibwa Sugar. Baada ya kucheza Mtibwa Sugar akaenda El Jadida ambao alikuwa anacheza Simon Msuva. Baada ya hapo akaweza kucheza KMC, akacheza Singida Big Stars ambayo ikauzwa ikawa Singida Fountain Gate, lakini mpaka hivi sasa yupo ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ukitazama movement zake kwenye CV yake, career yake, ni mchezaji mzuri sana na ni mchezaji ambaye ni wa kisasa zaidi namna ambavyo anacheza, na asili yake zaidi alianza kucheza kama winga wa kushoto baada ya kuweza kubadilishwa sasa kutengenezwa kuwa kama fullback ya kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana master kucheza upande wa kushoto kama fullback, lakini pia kama left wings. Kwa hiyo ni advantage ambayo Young Africans wanaipata. Ukiangalia kwenye msimu uliomalizika, japo walikuwa na kikosi bora zaidi, lakini kulikuwa kunahitajika yule fullback ya kushoto ambao itakuwa balanced kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia. Tunaona alikuwa anamtumia Joyce Lomalisa katika upande wa kuweza kushambulia zaidi, kwa sababu ndiko uzuri wake ulipo, lakini katika eneo la kujilinda kidogo hana uzuri huo kutokana na spidi yake ni ndogo. Lakini kwa upande wa Nickson Clement Kibabage, Young Africans wanapata advantage kwa sababu ni mchezaji ambaye mwenye speed, ni mchezaji ambaye mwenye stamina, ni mchezaji ambaye anatumia nguvu, lakini pia ni mchezaji ambaye anamwaga maji kwa wingi, lakini pia ni mchezaji ambaye anapiga mashuti. Kwa hiyo ni advantage ambayo wamepata Young Africans, lakini pia itakwenda kuleta challenge kwenye kikosi kwa sababu mkiwa na physically fullback, left fullback itakuwa ni advantage nzuri zaidi, kwa sababu kwa upande wa fullback ya kulia baada ya kuingia Kibabage watawapa fursa sasa ya Kibwana Shomari pamoja na Jumaa Shabani kuweza nao kumenyana, kuweza kuipambania namba. Kwa hiyo uwepo wake ndani ya Young Africans, cha kwanza kabisa ni kuweza kumtengeneza kupata mechi kubwa zaidi za kiushindani, kama ambavyo tunafahamu Young Africans wanakwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa, mashindano ya CAF. Kwa hiyo itakuwa ni advantage kwake kuweza kucheza. Atakapokuwa anacheza mechi nyingi ndio atakavyokwenda kupata experience ambayo itakwenda kumsaidia hata kwenye timu ya taifa namna ambavyo atakapopata nafasi. Kwa hiyo usajili wake ndani ya Young Africans ni usajili mzuri zaidi.
kwa Young Africans kwa sababu watakuwa wana balance. Tumeona katika upande wa kushoto Joyce Lomalisa kiwango kikishuka alikuwa anatumika mbadala ni Kibwana Shomari ambaye asili yake ni fullback ya kulia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo walikuwa nayo Young Africans kuweza kupata mbadala wa Joyce Lomalisa. Kwa hiyo Kibabage na imani atakwenda kuleta ushindani wa hali ya juu kwenye fullback ya kushoto, namna ambavyo performance yake ilivyo. Ni mchezaji ambaye anacheza beki wa kushoto, lakini pia ana advantage kubwa zaidi kwenye kushambulia, na kuna baadhi ya magoli ambayo ameweza kuyafunga msimu huu akiwa na Singida Big Stars ambayo hivi sasa ni Singida Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana namna ambao atacheza na imani ni usajili mzuri ambao utakwenda kuwalipa Young Africans msimu huu.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.